Daktari, nakuomba uweze kuokoa maisha ya mume wangu, kwani mume wangu nimemleta hapa na hali mbaya sana daktari, lakini mimi pesa sina daktari, nakuomba tu uweze kunisaidia lakini. Nitakusaidiaje wakati na wewe umesema hauna pesa? Kumbuka binti, hii ni kazi. Usifikiri kwamba hapa ni sehemu ya kutoa msaada, umeelewa? Kama hauna pesa mimi nitakusaidiaje? Nenda ukatafute pesa. Umeelewa binti? Alafu ukumbuke kwamba mimi na wagonjwa wengine. Nisaidie tu daktari ili uweze kuokoa maisha ya mume wangu. Nakuomba daktari, jitahidi mume wangu aweze kupona. Tafanya chochote utakachoniambia. Nimekuelewa binti, nitakusaidia kwa sharti moja. Naomba usiku mmoja kutoka kwako ili niweze kuokoa maisha ya mume wako. Kama hautaki basi naomba uondoke au kachukue mume wako mpeleke sehemu nyingine. Umeelewa binti? Basi sawa daktari, mimi nimekubali. Nitakupa huo usiku mmoja unaodai ili tuweze kuokoa maisha ya mume wangu. Vipi sasa hivi mume wangu kipenzi, unaendeleaje? Namshukuru Mwenyezi Mungu, sasa hivi naendelea vizuri, ila kinachonipa mawazo mke wangu, tutalipaje hili deni ili niweze kutoka hapa? Kumbuka deni lenyewe ni 150,000, daktari anatudai. Kinanipa mawazo sana mke wangu. Kuhusu deni mume wangu, wala hata usiwaze, kwani daktari nishamalizana naye, wala hata hatudai mume wangu. We jiandae tu twende nyumbani mume wangu kipenzi, deni limeshaisha. Unasemaje kwamba umeshamalizana na hatudai ile deni lake? Na mimi sina pesa wala we hauna pesa. Umemalizana naye kivipi? Kwanza nakuona unavyoongea hata usoni hunitazami. Au kuna kitu umefanya wewe na daktari? Naomba uniambie na sitaki. Ndio mume wangu, daktari aliniomba usiku mmoja ili niweze kuokoa maisha yako, na mimi nilikuwa nimekubali, na ndio maana mume wangu sasa hivi unaendelea vizuri. Nilifanya hivyo kwa ajili yako mume wangu. Sasa naomba unisikilize vizuri na unisikilize kwa umakini. Kuanzia leo wewe sio mke wangu, na naomba uondoke kwangu. Tangulia nikute nyumbani ushaondoka. Pumbavu, malaya mkubwa wewe. Sijawahi kuona mwanamke mjinga kama wewe.